الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kutukutanisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kukumbushana machache. Kwanza kabisa ni kujikumbusha mimi ninayezungumza na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu bikulli adabin wa tawadhu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyafanye na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wametukataza kuyafanya. Na kabla hatujazungumza kile ambacho tumekiazimia, kama kawaida yetu na kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao na ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Kuna watu wana dhiki, kuna wenye madeni, tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atuondolee dhiki na atusahilishie kulipa madeni ya watu kabla ya kufa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu na amemkadiria kila kitu. Hadithi yasema mwanadamu anapokuwa ni tone la manii, yani wakati baba amelitia tone la manii katika uzao wa mke wake, na Mwenyezi Mungu amekadiria katika tone lile la manii kupatikane mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tone lile huketi ndani ya uzao siku 40. Baada ya siku 40 hubadilika lile tone la manii likawa ni pande la damu. Baada ya siku 40 nyingine hubadilika lile pande la damu kikawa ni kinofu cha nyama. Mtume amewagawanya namna hii mpaka ikifika siku 120. Zile 40 zikipita tatu, Mtume Muhammad asema hapo Mwenyezi Mungu hutuma malaika. Yule malaika akenda akakiandikia kile kiumbe kilichoko tumboni mambo kadhaa. Mwenyezi Mungu asema yule malaika, Mtume asema yule malaika akifika humuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hichi ambacho wakiumba wataka awe ni mwanamume awe ni mwanamke? Akishakuambiwa yule malaika huandika. Je, ataishi miaka mingapi ardhini? Akiambiwa huandika. Je, riziki yake itakuwa namna gani? Atakula nini huyu katika ardhi? Riziki yake huandikwa siku ile ile. Swali la mwisho ambalo malaika humuuliza Mwenyezi Mungu, je, ni mtu mwema au ni muovu? Na malaika huambiwa akaandika. Haya ni mambo manne kila mmoja wetu aliandikiwa zamani ilipokuwa tone lake la manii lishamaliza siku 120. Ni mwanamume au ni mwanamke? Ataishi miaka mingapi hapa ardhini? Ni mwema au ni muovu? Na riziki yake ni nini? Na hakuna, ndugu zangu Waislamu, kitakachobadilisha haya yaliyoandikwa kuanzia mwanadamu yuko ndani ya uzao wa mamake kwa muda wa siku 120. Katika haya manne, ndugu zangu, nataka tushike jambo moja tu, tushike riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamwandikia kila mmoja wetu riziki yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamdhamini kila mmoja wetu riziki yake. Riziki yangu haifiki kwako hata ukaitafuta kwa namna gani, na riziki yako haiji kwangu hata nikaitafuta kwa namna gani. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Mwenyezi Mungu asema hakuna chochote, hakuna kiumbe hapa ardhini, kiwe chatembea na miguu miwili au chatembea na miguu minne au chatambaa na tumbo au charuka, hakuna kiumbe chochote illa ala Allahi rizquha, ila Mwenyezi Mungu amekidhaminia riziki. Twatofautiana ndugu zangu Waislamu, kama ilivyozungumza Qur'an, twatofautiana. Kuna wale ambao zao ni bast na kuna wale ambao riziki zao ni qadrun. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani asema kwamba yeye yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Katika aya nyingine yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru lah. Mwenyezi Mungu yeye kuna watu amewakundulia riziki, hula wakagawanya, hula wakapeana, hula wakamwaga, wanachoweza kula mpaka wakawasaidia na watu wengine. Yabsutu rizqa liman yasha, hawa Mwenyezi Mungu amewakundulia. Kuna wengine Mwenyezi Mungu riziki amewawekea, lakini wayaqdir, amewafanyia dhiki. Dhiki ni kwamba kile utakachopata ni ule wewe na familia yako, kile utakachopata cha kutosha wewe, huna kama yule mwingine chakula wewe na uwagawanyie watu wengine. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu kuna mmoja wetu amemsahau kabisa masala ya riziki, hakuna. Tofauti iliyoko ni hii, huyu ni katika wale yabsutu rizqa liman yasha, huyu ni wale ambao yaqdiru la, lakini kwamba kuna mja Mwenyezi Mungu amemsahau kabisa, hilo hakuna. Mwenyezi Mungu hamsahau mja wake. Na ikiwa mja, ndugu zangu, riziki yake imekoma, twazungumza mara kwa mara, riziki ikikoma utakufa. Hata maji ya kunwa, maji ya kunwa ikikoma utakufa.
Hutoyanywa maji ya mtu mwingine. Na ndio kile kisa kinachotolewa na baadhi ya ulama katika kueleza masala haya. Wasema bwana mmoja aliketi kwenye ukingo wa kisima. Kisima pale ukingoni mwisho kabisa. Aliketi pale, kwa bahati mbaya katumbukia ndani ya kisima. Alipotumbukia watu wakaja wakamtoa. Alipotoka na yuko hai, watu wakamuuliza ilikuwaje ukatumbukia ndani ya kisima? Yule bwana ikawa yuwaeleza, nilikuwa nimeketi hivi. Katika kule kuonyesha akaenda akaketi pale pale mahali ili watu wamuelewe vizuri zaidi. Alipoketi akaanguka tena, walipomtoa ankufa. Ulama wasema pale mara ya kwanza alipokuwa bado ana nafasi ya kupumua, bado ana glasi ya kunywa maji, alipovutwa juu alikuwa yuko hai. Alipokunywa ile glasi yake moja iliyokuwa imebakia, alipoanguka mara pili amekufa. Kwa sababu kisima kile kile alichoanguka mara ya kwanza imekuwaje akatoka mzima, na ameanguka kisima kile kile mara pili ametolewa ni maiti? Kwa sababu kulikuwa kuna glasi moja tu ya maji ya mgojea, alipoipata akaondoka duniani. Hii ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu watukufu wa Islam. Lakini kwa tabia ya mwanadamu, kwa maumbile ya mwanadamu, pamoja na kwamba riziki ashaandikiwa, mwanadamu ana tabia ya kwenda mbio ili kuiongeza hii riziki yake. Na ndiyo Qur'ani ikatuambia, bismillahir rahmanir rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta, hakika mbio zenu zimetofautiana. Simama alfajiri barabarani uangalie watu namna walichangamka. Wanaotembea kwa miguu hawana idadi, wanaotembea na usafiri wao hawana idadi, wanaokimbia hawana idadi. Watu ambao kwamba wameketi wangojea magari ya kupanda walipe nauli hawana idadi. Hawa wote kila unayemuuliza akwambia yuenda kutafuta riziki. Kisha waangalie watu hao hao, muulize yule riziki yako waipata kwa njia gani? Atakwambia mimi nimeandikwa ofisini. Yule riziki yako waipata kwa njia gani? Mimi nenda sokoni, kuna gari ya mwaga mzigo nichukue niuze. Yule riziki yako waipata kwa njia gani? Mimi nenda mahali fulani. Kila mmoja ana mbinu yake ya kuipatia riziki. Inna sa'yakum la shatta, mbio zenu zimetofautiana katika kila jambo, na mpaka katika mbio za kupatia riziki pia mmetofautiana. Ndugu zangu, riziki zimedhaminiwa, lakini katika dakika hizi 10-15 zilizoko mbele yetu, na waomba ndugu zangu kwa kila unyenyekevu muniazime masikio yenu. Nataka tuangalie mambo ambayo wanazuoni wameyaita kanuni. Kanuni za kuongezewa riziki, kanuni 10 za kuongezewa riziki. Riziki zimeandikwa, lakini hii riziki iliyoandikwa ndugu zangu ina kawanini, ina kanuni zake. Lau mmoja wetu hapa yuwatamani na yeye riziki yake iwe nyingi, riziki yake iwe kundufu, aipate kiulaini, kuna kanuni zake ambazo lau atazifuata zile kanuni, Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki. Ni nini maana ya kanuni? Na je, hili neno kanuni kwenye Qur'ani limo? Na ziko ngapi kanuni? Kanuni kila mmoja katika ulama yameeleza kivyake, lakini baadhi yao kwa lugha ya rahisi kufahamiana wamesema kanuni ni mambo ambayo kwamba yamewekwa, ukiyafanya mambo hayo yataleta natija.
Natija yenyewe haibadiliki, natija yenyewe lazima ithubutu, natija yenyewe lazima ienee. Hii ndio kanuni. Ni mambo ambayo ukiyafanya yana natija, lazima alete natija, lakini sharti zake wameweka sharti tatu. Sharti ya kwanza lazima ithubutu, lazima ienee na isibadilike. Tutapiga mfano miwili mitatu. Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Al-Qur'anul Karim, waman ya'mal salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwanamume yoyote atakayefanya mambo mazuri au mwanamke akifanya mambo mazuri hapa duniani tutampa maisha mazuri. Wanasema hii ni kanuni. Twasema hivi, yoyote anayetaka maisha mazuri awe ni mwanamume au ni mwanamke, ni afanye matendo mema hapa duniani. Kwa mfano katika aya ambazo wamesema ni kanuni, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye kwamba atakengeuka Qur'ani ana maisha ya dhiki. Wanasema hii ni kanuni. Kanuni yenyewe yasema yoyote anayetaka kuishi maisha ya dhiki hapa duniani aikengeuke Qur'an. Tunaposema kanuni hii imethubutu ni kwamba tunaposema kanuni hii imethubutu ni kuwa ukifanya utafanyiwa. Tunaposema kanuni hii imeenea ni kwamba kila atakayekengeuka Qur'ani ataishi maisha ya dhiki. Na ziko nyingi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu neema aliyowapa mpaka wao wabadilishe. Ina maana tukiwaona watu Mwenyezi Mungu amewaneemesha kisha ghafla neema ile akaichukua mwenyewe, ni kwamba wao walitangulia kubadilisha, Mungu akachukua, kwa sababu ni kanuni. Ukitaka Mwenyezi Mungu akupokonye neema aliyokupa, anza wewe kubadilika, Mungu ataichukua. Hii ndiyo maana ya neno kanuni. Na kwenye Qur'ani neno hili kanuni haliko. Qur'ani ilipotaja hizi kanuni imeziita kwa sunna. Sunna, sunna. Na Mwenyezi Mungu amelitaja hili neno mara 16 ndani ya Al-Qur'anul Karim. Likizungumzwa jambo atawaambia hii ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huzungumza jambo kisha akasema hii ndiyo kanuni. Anaposema hii ndiyo ni kanuni, maana yake mtakapofanya hili mtafanyiwa kama walivyofanyiwa wale waliotangulia, kwa sababu ndiyo kanuni ya Mola Jalla Jalaluhu. Na kanuni ziko nyingi, nilikuwa nikipitia baadhi yao, wamesema ya 30 kanuni za Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akitupa umri tutakuja kuziona baadhi ya kawanini. Kina kanunu taghyiri, kuna kanunu tadawuli, kuna kanunu najahi. Zote hizi wamezitaja ulamai na kila kanuni wameitolea ushahidi ndani ya Qur'an. Lakini ndugu zangu, tuzungumzeni kanuni za riziki. Naposema tuzungumza kanuni za riziki, na maanisha haya mambo 10 ambayo tutataka tuyataje haraka haraka kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu, ndizo sababu au ndizo njia za kumsaidia mwanadamu yoyote katika sisi au aliyoko nje ya msikiti huu kumuongezea kipato chake cha riziki. Sababu ya kwanza au kanuni ya kwanza ni takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yoyote katika sisi, ndugu zangu watukufu, ambaye aiona riziki yake ina dhiki na yuwatamani na yeye riziki yake iongezeke, jambo la kwanza amche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuyafanya yale ulioamrishwa na ujiweke mbali na yale uliyokatazwa. Mwenyezi Mungu yasema ndani ya Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayemuogopa Mwenyezi Mungu, atakayekuwa na takwa, Mwenyezi Mungu asema yaj'al lahu makhrajan, atamjaalia matokeo. Tukisema matokeo ni kwamba mambo yalikuwa yamefungika, milango imefungika, hana mahali pa kutokea, lakini kwa sababu ya takwa Mwenyezi Mungu hufungua milango, hata ile ambayo haifunguki Mwenyezi Mungu huifungua, yule bwana akatoka. Lakini hilo halitoshi, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu na atamruzuku kwa namna asiyodhania. Ndugu zangu, kanuni ya kwanza ni takwa. Tuondokeni katika msikiti huu na kila mmoja wetu ameazimia kumwogopa Mwenyezi Mungu. Takwa ambayo ndiyo itakayosaidia kutuletea sisi riziki kwa wingi. Kanuni ya pili ndugu zangu ni at-tawakkulu ala Allah. At-tawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kila mmoja amtegemee Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu haimaanishi nimekaa tu nyumbani nimelala namtegemea Mwenyezi Mungu aniletee riziki, si hivyo. Kumtegemea Mwenyezi Mungu haimaanishi ni mtu amekaa barazani tu asema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, la. Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliwaona mabwana wameketi msikitini barobaro, akawauliza muna nini? Wale wakamwambia sisi nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi ni watu wamtegemea Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar akamwambia la antum lastum bimutawakkilin, ninyi hamtegemei Mungu. Akawaambia innamal mutawakkilu man yazra'u alhabba wa yatawakkalu ala Allah, mwenye kumtegemea Mungu ni yule ambaye huchukua tembe ya mahindi, huchukua kama ni mbegu ya maharagwe au ni mbegu ya pojo, akaenda shambani akalimalima akaivoka ile mbegu, kisha baada ya hapo akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimetawakali kwako, hii mbegu imee. Huwezi ukawa umekaa tu nyumbani wasema ninatawakali kwa Mwenyezi Mungu, shambani kwangu kumeemiwa, wakati hujapanda miwa haimei. Huwezi kusema na nimeketi nyumbani kwangu na namtegemea Mwenyezi Mungu akaunti yangu ingie pesa, haziwezi kuingia. Lakini nenda kazini ukajishughulishe, kisha useme ya Rabbi, mimi nisharauka, nishafanya wajibu wangu, kuliko bakia na kutegemea wewe. Mwenyezi Mungu atakutengezea. Na ndiyo Mtume ameketi na maswahaba, akaja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulallah, mimi nimekuja na ngamia, ngamia wangu ana kamba lakini sikumfunga, nimemwacha yozunguka zunguka. Je, ubora nimfunge nimtegemee Mungu asipotee, au nimuache tu nimtegemee Mungu asipotee? Mtume akamwambia aqilha wa tawakkal, nenda ukamfunge kama ni kwenye mti, kama ni jiwe, kisha baada ya kumfunga sasa mtegemee Mwenyezi Mungu ngamia wako asipotee, usimuache rebe. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuamtosha. Kwa hivyo ndugu zangu, msingi wa pili au kanuni ya pili ni atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na tumezungumza kumtegemea Mwenyezi Mungu si maisha ya kuketi nyumbani kisha wangoja mambo yawe mazuri, hayawezi. Toka asubuhi, shughulika kwa ile shughuli ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Ikiwa ni kubeba mizigo beba, ikiwa ni kusukuma maji sukuma, ikiwa ni mikokoteni kupeleka peleka, lakini wakati wabeba maji yako sasa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nategemea kwako, mimi nimefanya sababu, riziki itoke kwako ya Rabbi. Na ziko hadithi mbalimbali zinazoashiria masala kama lau antum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum, kama mpaka mwisho wa hadithi. Kanuni ya tatu ndugu zangu ni silatur rahim. Silatur rahim, kuunga uzao, kuunga familia. Huwaje Muislamu yuwataka riziki yake ndani ya nyumba iwe furifuri, yuwaitaka riziki yake ndani ya nyumba iwe nyingi, wakati yeye ameteta na familia yake, yeye ameteta na babake mathalan, ameteta na mamake mathalan, ameteta na ndugu zake, ameteta na wajomba zake. Huyu mtu riziki yake itakuwa namna gani? Kanuni ya tatu katika kanuni za riziki ni kila mmoja awe yuwapatana na familia yake. Uende ukawafanyie ziara ikiwa nafasi unayo. Ikiwa mtu ni mgonjwa, uende ukamjulie hali.
Ikiwa mahali pahitajika msaada, uende ukasaidie. Kadri utakavyokuwa uko karibu na familia yako, ndiyo kiasi unavyojitengezea wewe mwenyewe riziki yako kuwa nyepesi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man ahabba an yabsuta Allahu lahu fi rizqihi au yansaa lahu fi ajalihi falyasil rahimah. Mtume asema yeyote ambaye yuwataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki yake, riziki iwe nyingi, wayunsa lahu fi ajali, aongezewe muda wa kuishi, asife haraka. Mtume ameweka jambo moja tu, asema falyasil rahima, mtu aunge familia yake, mtu aunge jamaa zake. Ni njia au ni kanuni miongoni mwa zile kanuni 10 za riziki ambazo kwamba twaizungumza. Kanuni ya kwanza tumesema ni takwa. Kanuni ya pili ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kanuni ya tatu ni kuunga familia. Ndugu zangu Waislamu, halla halla, ikiwa katika sisi tulioko msikitini kuna mtu ambaye yeye na mmoja katika familia yake wamekatana, atie azma kabla ya kutoka msikitini kuwa akitoka jambo la kwanza yuenda kufanya suluhu. Bila ya hivyo, ndugu zangu, tutaiona riziki ni ngumu, tutasumbuka, wakati kanuni zimo zimeelezwa na Bwana Mtume na nyingine zimo ndani ya Qur'an. Kanuni ya nne katika kanuni za riziki, ndugu zangu, ni shukurullah, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekupa mshukuru, hata kama ni kidogo. La in shakartum la azidannakum, ni nasi ya Qur'an. Mkinishukuru nitawazidishia. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuafikia amekupa, hata kama ni kitu kidogo, sema alhamdulillah. Kwa sababu kuna mwenzako yuwatamani lau angelikipata hicho kidogo. Ni hadithi ya Mtume Muhammad, Mtume asema la tandhuru ila man fawqakum wanzuru ila man asfala minkum fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah. Mtume asema ukiwa una kichache mshukuru Mwenyezi Mungu, wala usiangalie aliyoko juu, kwa sababu ukimwangalia aliyoko juu hutoshukuru neema. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia asubuhi umepata kikombe cha chai na mkate, hata hakuna kitoweo, hakuna chochote, kuna mwenzako mpaka hivyo wakati wa Ijumaa hajatia riziki mdomoni. Ukiketi ukiangalia aliyoko juu kwamba nimepita mahali fulani nikamwona mwenzangu chai ya asubuhi amewekewa vitu 10 kwenye meza, ni achague atakacho, hutosema alhamdulillah, kwa sababu wewe umemwangalia aliyoko juu. Lakini ukimwangalia aliyoko chini, ukifikiria kwamba mimi nimepata kikombe na mkate wa bufulo slesi 4, lakini kuna mwenzangu hata hiyo slesi moja, hiyo shilingi 15 ya kuingia kwenye kibanda alipe, anywe chai ya rangi pia amekosa. Ukimwangalia aliyoko chini utasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu alipomneemesha Nabii Daud na watu wake, kama ilivyokuja katika Suratu Saba, Mwenyezi Mungu alimfundisha namna ya kushukuru. Alimwambia Nabii Daud na watu wake, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi shakur, fanyeni kwa kunishukuru. Wanazuoni wakasema kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa njia tatu. Moja kati ya tatu ukifanya umemshukuru. Bil amal, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, fanya ibada. Kule kufanya ibada kwa kuwa afia unayo ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ilmu, tumia ilmu yako. Kule kuitumia ilmu ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu bila amal. Wa bil lisan, na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah. Wa bil qalbi, na kumshukuru Mwenyezi Mungu pia ni kwa moyo. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ukatambua kwamba kitu hichi sikukipata kwa uwerevu wangu wala ujuzi wangu, ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu ni moja katika kanunu arrizqi, kanuni ya nne. Kanuni ya tano katika kawaninu rizqi, ulamai wasema ni kathratul istighfar, wingi wa kuleta istighfar. Hizi astaghfirullah ambayo sisi twaziona ni kitu kidogo. Mtu huketi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ulimi wake umeshindwa kusema astaghfirullah. Wakati Mtume Muhammad alayhi salam, hadithi imekuja asema, Mtume alikuwa akiketi kwenye majlis mamoja, kabla hajaondoka alikuwa akisema mara 100, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Mtume akiketi mpaka kuondoka, yani sahaba yuwazungumza akinyamaza, Mtume asema astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Mtume atakaye kuzungumza, kabla ya kuzungumza, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Masahaba wasema kwenye majlis mamoja Mtume karibu mara 100 yasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Sisi ndugu zangu ambao ni Waislamu sana, mtu ataketi mahali masaa 5 sio aseme astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh, ile kusema astaghfirullah maneno mawili tu, astaghfiru Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pia mtu yamshinda. Soma Qur'an katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Nabii Nuh wakati wakiwazungumzia jamaa zake wamwamini Mwenyezi Mungu, aliwaambia leteni istighfar, semeni astaghfirullah. Kisha akawaeleza natija, akamwambia yursili samaa alaykum midrara, mvua zitanyesha. Wayumdidukum biamwalin, Mwenyezi Mungu atawapa mali. Wabanina, atawapa watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atawapa mabustani. Wayaj'al lakum anhara, atawapa na mito. Kwa nini? Kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kanuni za riziki ambazo hatuna shughuli nazo ni kukithirisha kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kadiri unavyosema astaghfirullah kwa wingi, basi umeshikamana na kanuni moja katika kanuni za riziki. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yuko msikitini watu wa darasa, akaja bwana akamwambia Al-Imam Al-Hasan, maisha magumu, nasumbuka, nafanya kazi lakini mambo hayaendi vizuri, nifanye nini Mwenyezi Mungu anifungulie? Akamwambia sema sana astaghfirullah, akthir min al-istighfar. Yule bwana akatoka. Akaja mwingine akamwambia Al-Imam Al-Hasan, nimeoa, nina miaka mke wangu hajapata ujauzito, mimi natamani angalau nipate mtoto, nifanye nini? Akamwambia sema sana astaghfirullah. Yule bwana akatoka. Wanafunzi wakamuuliza mwalimu, vipi? Yule shida ni maisha, umwambie aseme astaghfirullah. Huyu shida ni watoto, umwambie aseme astaghfirullah. Akawasomea hizi aya, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa alaykum midraran wa yumdidukum biamwalin wa banin. Ukitaka pesa, ukitaka utajiri, leta istighfari, na ukitaka watoto, leta istighfar. Hii ni kanuni miongoni mwa kanuni za riziki. Miongoni mwa kanuni za riziki ndugu zangu ni swala. Hii swala tunaoiswali hii alfajiri, adhuhuri, hii swala ni mojawapo wa kanuni za riziki, na hilo limezungumzwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aliposema kumwambia Mtume, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waamrishe familia yako waswali, wala usisumbuke mambo ya kutafuta riziki. Sisi riziki iko kwetu, wewe fanya ibada, mswali, swali kwa Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wakasema swala ni miongoni mwa kanuni za riziki. Miongoni mwa kanuni za riziki ni sadaka, kutoa sadaka, ikiwa ni sadaka ya pesa, ikiwa ni sadaka ya nguvu, umemwona mtu mzigo umemlemea, unaafia ukamsaidia. Ikiwa ni sadaka ya maarifa, si lazima sadaka umpe mtu pesa. Sadaka ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuneemesha ukatoa. Unapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajitengezea nafasi ya kuruzukiwa. Soma hii aya Mwenyezi Mungu aliposema, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, ni nani ambaye yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu, fayudhaifahu lahu adhaafan kathira, Mwenyezi Mungu amzidishie na amlipe kwa kule kukopeshwa na mja kama huyo.
Miongoni mwa kanuni za riziki, ndugu zangu, ni at-tawsi'atu ala ahli albayt. At-tawsi'a ala ahli albayt, kuwakunjulia maisha familia yako. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia maisha yako ni mazuri, uzuri wa maisha usikome kwako, na familia yako pia waonekane maisha yao ni mazuri. Ni makosa ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu wewe amekutengezea maisha pia na gari kubwa, una uwezo familia yako kuwaweka nyumba nzuri, lakini familia hii umewaweka mahali mpaka watu wasikitika, ni makosa. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, laisa minna man wassa'a Allahu alayhi, man wassa'a Allahu alayhi wa qatara ala ayalihi. Mtume asema si katika Waislamu mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia maisha mazuri, akitakacho yakipata, lakini familia yake ameiacha katika maisha ya dhiki. Mtume asema si katika Waislamu. Na hii ndugu zangu ni afa, ni tatizo ambalo haswa sisi jinsia ya kiume Mwenyezi Mungu ametuonda. Leo kuna watu ndugu zangu, yuradhi familia yake wale hakuna kitoweo, familia yake wale vya kuchemsha, yuradhi familia yake wale wasishibe. Na si kwamba hana uwezo, uwezo anao, lakini yuwatia adabu uwezo ule, yuwaangalia watu wengine, pengine hao anaowaangalia ni waharamu hasa. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku, kabla hujapeleka mbali, kwanza hakikisha nyumbani kuko sawa. Kabla hujakwenda kufanya lolote, hakikisha ikiwa mimi naenda kupeleka mahali kitu fulani, huku nyumbani kwangu kila kitu kiko sawa. Ikiwa una uwezo familia yako, mkeo awe na gari, mnunulie gari. Ikiwa una uwezo watoto wako na mke wako kuwaweka nyumba ya ghorofa, waweke. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo watoto wako waende shule, kila mtu na usafiri wake, kila mtu mweke usafiri. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia familia yako wana uwezo wa kula wanachokitaka kuchagua, leo tutataka tule hichi, kesho, ikiwa uwezo huo uko Mwenyezi Mungu amekupa, waache familia yako wale vizuri kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, na wewe ukaiangalia familia yako vizuri, ndicho kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atazidi kufungulia katika maisha yako. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, laisa minna man wassa'a Allahu alayhi faqatara ala iyalihi. Katika kanuni za riziki, ndugu zangu, kumalizia ni kuoa. Na hii ni barua hasa naielekeza kwa mabarobaro wetu hapa msikitini. Na alhamdulillah msikiti wetu ni katika misikiti ambayo imebarikiwa kuswaliwa na mabarobaro wengi swala zote, alhamdulillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuambia nyinyi mabarobaro, Mtume asema haq thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu imethubutu kwake kuwa atawasaidia watu watatu. Mtume asema mtu wa kwanza, almujahidu fi sabilillah, yoyote ambaye yuwapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kuwa atamsaidia. Mtu wa pili, Mtume akasema almukatabu yuridu alada. Hizi zama za watumwa. Ikiwa mtu ni mtumwa na amekwenda akamwambia bosi wake, nataka niwe muungwana, bosi akamwambia leta kiwango fulani cha pesa utakuwa muungwana. Na yule bwana nia yake ni kupata zile pesa awe muungwana, Mwenyezi Mungu humfungulia akazipata ili aweze na yeye kuwa ni muungwana. Mtu wa tatu, Mtume akasema annakihu yuridu al-afaf, mtu ambaye amejihisi mimi nina matamanio mengi, ili nisende nikafanya uzinifu, akatafuta binti akamuoa. Yuamuoa, lakini hali yake ya kimaisha ni ngumu, lakini yuoa lengo ni ahifadhike, asende kufanya machafu. Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, huyu atamsaidia, atapata riziki yake.
Na ndiyo ukisoma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipohimiza tuwaozeshe watoto wa kiume na wa kike, Mwenyezi Mungu alisema katika Suratu Nur, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa watu waoana lakini ni maskini, Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake na ukarimu wake atawakwasia watu wale watapata riziki. Ndugu zangu Waislamu, kanuni ya mwisho ya 10 ni kusoma Qur'ani ndani ya nyumba. Nyumba ambayo haisomwi Qur'ani kabisa, Mtume Muhammad asema kheri yake, riziki yake huwa ni kidogo. Na nyumba ambayo ndani kwa soma Qur'ani kheri yake huwa ni nyingi. Ikiwa leo ndugu zangu hatuna nafasi za kukaa ndani ya majumba kusoma Qur'ani, lakini walillahi alhamdu, Qur'ani zimejaa katika ma YouTube, Qur'ani zimejaa katika masimu, Qur'ani zimejaa tele. Aweza mtu kudownload mwenyewe akaziweka kwenye flash nyumbani, ikawa kila siku kuna masaa mawili masaa matatu nyumba yake yasomwa Qur'ani. Qur'ani ile haisomi yeye, lakini kuna ala ambayo yatumika nyumba ile ikajaa Qur'ani. Kwa kusomwa Qur'ani ndani ya majumba, Mwenyezi Mungu atajalia riziki zitakuwa ni nyepesi. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni kanuni 10. Hizi kanuni 10 ulamai wameziita ni kawaninu arrizqi, ndiyo kanuni ambazo yoyote anataka kuongezewa riziki ni ashikamane nazo. Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali. Mwenyezi Mungu inshallah atupe riziki nyepesi, na sisi Mwenyezi Mungu atupe riziki nyingi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.